Kwa Tarimba we! Anaingia mgombea wa jimbo la Kawe. Ndugu mgeni rasmi, mgombea ubunge wetu wa jimbo la Kinondoni.
Nimepewa dakika chache, kwa hiyo nizitumie barabara kabisa. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Ndugu mwenyekiti wa UVCCM Taifa na viongozi wengine walioambatana nawe na wananchi kwa ujumla, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Kristu tumaini letu. Naam, niwashukuru sana wananchi wote wa jimbo la Kinondoni kwa kujitokeza kwa wingi sana katika ufunguzi wa kampeni ya pacha wangu Tarimba. Kwa dakika chache tu niwaambie kwamba Tarimba ni mtu anayejali, ni mtu mwema, ni mtu ambaye amehusika sana katika mambo ya kusaidia jamii na mambo ya michezo. Na watu wote nawaomba kwa wingi wenu mjitokeze kumsapoti na kumpa kula ya ndio. Mimi na yeye ni pacha. Bahati mbaya tu yeye, mimi ni mweusi sana, lakini yeye ni wa brown kidogo. Mimi nilitoka kwa kuchelewa kidogo kwenye oven nikaungua ungua, mwenzangu akatoka mapema mapema kabla hajaungua, lakini upacha wetu uko pale pale. Mkimpa kula Tarimba mtakuwa mmempa zawadi nzuri sana Kinondoni. Asalamu alaikum, Mungu awabariki sana.
Kinondoni. Sasa naomba niwaambie kwamba tunapokuja kuomba ridhaa zenu, muelewe kwamba mimi ndugu yenu, mimi mshikaji wenu, naielewa Kinondoni. Mimi naelewa Kinondoni, naelewa matatizo na changamoto za Kinondoni. Nataka nikazifanyie kazi hizo. Wenzetu, sitaki niwaite wenzetu, labda wanasiasa wa vyama vya upinzani, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, wenzetu wakisimama hawagusi maisha ya watu, wao wanagusa maisha ya wapinzani wao. Mimi na rais wangu tunataka tushughulikie matatizo ya watu, na kwa hali hiyo tunajua 60% ya wakazi wa Kinondoni wengi wao wanaishi katika maeneo ambayo sio rasmi, Waingereza wanaita squatters. Watu hawana uhakika na maisha yao. Mito ikileta maji mengi wakati wa mvua, mafuriko hayatoki nyumbani kwao, hasara zimekuwa ni kubwa, maisha yamekuwa hayana uhakika. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeligusa kwa uhakika kabisa swala la Kinondoni linalohusu mafuriko na maeneo ambayo sio rasmi. Wakati nikiwa diwani hana nasifu, yalitugusa haya. Hivyo mimi siendi kuwa najifunza, nimeyatenda kwa mafanikio. Tunakwenda kuishauri serikali yetu kama ilivyo katika ilani, maeneo yale ya mabondeni, maeneo ambayo sio rasmi, tunataka yaende kurasimishwa. Tunataka nyumba zile zipate hati kama vile nyumba zilizopimwa. Maana yake maeneo hayo sasa yanakwenda kuwa rasmi. CCM oye! Huwezi ukamkuta mpinzani akazungumzia swala kama hilo mpaka uje CCM. Na ndio maana nataka niwaambieni kitu kimoja. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeapa na kujipambanua kwamba tunataka tushughulike na maisha ya watu na hasa wanyonge. Rais wetu amejipambanua hivyo, Sisi wafuasi wake ambao tunataka tumsaidie, tuna ushupavu wa kutosha kusimama na kusema Kinondoni inakwenda kubadilika. Tunajua maeneo yaliyo na matatizo, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Hananasifu nakotoka, Ndugumi, Mwananyamala, Makumbusho, Tandale na katika maeneo mengine yaliyobakia. Kuna changamoto ya mito Ng'ombe, kuna mto unaitwa Msimbazi, Kibangu, tunakwenda kushughulika nayo matatizo hayo. Ndugu yangu Mtulia amejitahidi sana kwenye mto Ng'ombe, juhudi zake nimezipenda, tunakwenda kuendeleza juhudi zile. Mungu akijalia, ndani ya miaka miwili mitatu tukisimama tuone, naam, wananchi wa Kinondoni sasa wanaweza wakaishi kwa amani sana. Tunajua tuna matatizo ya miundombinu, mambo ya mabarabara katika kata zetu. Kata nilizozitaja, hata hapa kata mwenyeji Kinondoni, tuna matatizo ya miundombinu ya barabara. Nataka niwaambie kama vile mnavyoiona Mwananyamala ilivyo kwa ndugu yangu Songoro, tunakwenda kuhangaika kuhakikisha kwamba kata zote, na hii imo katika ilani, kwamba kata zote tunakwenda kushughulika na miundombinu ya barabara. CCM oye! Nani kama CCM? Na yenu Kinondoni, wakati wa kutamba ndio huu umefika. Tambeni Kinondoni. Kuna masuala ya mikopo kwa kina mama. Nataka niwapongeze kina mama wa Kinondoni, walio wengi wamethubutu kuchukua mikopo. Tunataka kuhamasisha kina mama mikopo inayotolewa na manispaa. Nataka niwaambie, tunakwenda kuhakikisha kuizungumza serikali yetu na kuishauri masuala yanayohusu mikopo na jinsi ya kupata mikopo ile iwe rahisi kwa watu wetu wa Kinondoni. Vijana tutakuwa na nyie bega kwa bega, hakika hatutaacha nyuma. Tutashughulika na nyie kuwapa ujasiri wa kujiajiri. Kina mama wanao ujasiri huo, najua kuna baadhi ya vijana wanao ujasiri huo. Tunakwenda kuongeza ujasiri kwa vijana. Tunataka vijana nao wachangamkie mikopo, tufanye kazi ya kujiajiri, lakini tuweze kuajiri katika zile ajira ambazo Mheshimiwa Rais amezitangaza milioni 6, kuhakikisha kwamba vijana wanakamata barabara uchumi wa taifa hili, na hilo linawezekana. Vijana mpo? Vijana msikae nyuma, wakati umefika. Magufuli yuko madarakani, tutumie sana huruma zake katika kuhakikisha maisha ya vijana yanabadilika. Tutagusa maeneo ya elimu. Nataka niwaambie, nilipokuwa Hananasifu nimethubutu kuanza kujenga sekondari. Azma yangu katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, tunataka Hananasifu ipate shule za wananchi za high school angalau 2. Vijana wetu wakitoka secondary school waende high school. Nataka niwaambie, shule ndio kitu kinachofungua maisha ya watu. Najua Hananasifu tulivyoanza secondary school ile pale, vijana wengi wameondokana na umaskini. Najua na Mungu kuna thawabu zangu pale kwa kazi niliyoifanya. Hongereni wana Kinondoni kutulea na kutupokea watu shupavu kama sisi ambao tutashirikiana na wananchi wenzangu, nyie wa Kinondoni, washikaji wenzangu, kuhakikisha Kinondoni inaendelea kupata haki na hadhi stahiki, kuhakikisha changamoto Zilizoko mbele yetu zinapatiwa ufumbuzi. Unajua kwa nini natamba hivyo? Natamba hivyo kwa sababu nina rais shupavu, nina chama dume, lakini na viongozi wa serikali wa Kinondoni wakiongozwa na mkuu wa wilaya hii ya Kinondoni. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi? Hayupo. Kenda kwa kazi maalum. Ningekuonyesha mtu mmoja mwingine naye chuma shupavu ambao mimi naringia. Tunakwenda kufanya kazi pamoja. Sasa ndugu zangu, najua ziko changamoto nyingi. Tutakavyokuja katika kata, nitazungumza na kila kata. Utaratibu wangu utakavyokuwa, sisubiri mikutano. Nimeomba kazi hii, nataka nishughulike kwa kazi hii. Huko niliko sasa hivi nitawaambia asanteni sana, Mungu awabariki, endeleeni. Mimi nakwenda kufanya kazi na wananchi wa Kinondoni. Najua hospitali yetu ya Mwananyamala imelalamikiwa sana. Najua wananchi wana malalamiko yao, tunakwenda kuyapatia ufumbuzi na majawabu malalamiko yale. Tunatambua kwamba tunahitaji wananchi wetu wapate kimbilio. Kimbilio ni kwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake. Na sisi au mimi Tarimba kama Tarimba, nataka niwathibitishie ndugu zangu kwamba yote ambayo tumeyaeleza na mengine mengi ambayo sitasema katika mkutano huu, nitakuja kuyasema kwenye kila kata, kwa sababu kila kata ina changamoto zake. Sitautumia ubunge wangu, Mungu akinijalia, mkinichagua, kama cheo, hapana. Nitautumia ubunge kama taasisi. Kutakuwa na ofisi ya mbunge itakayokuwa na watu watakaonisaidia kufanya kazi, na ofisi ile itakuwa wazi kwa wananchi wote wakati wowote. Hata kama nikiwa Dodoma au katika safari nyingine, ofisi itafanya kazi. Mambo hayatasimama, kazi zitaendelea. Mwisho, naomba niwaambie kwamba tutegemee mambo mazuri. Miaka mitano inayokuja chini ya Rais Magufuli, chini ya Rais Magufuli kuna mambo mazito sana aliyoyafanya ambayo mwenyekiti ameeleza. Kama aliweza kufanya mambo yale miaka mitano ambayo mengine hayajafanyika tangu historia ya nchi hii. Hatuwabezi viongozi wetu waliopita, hapana. Tunaangalia kasi, swala la kasi na swala la umadhubuti tunaupata kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na kwa hali hiyo, na mimi kwa nafasi yangu naomba niwaombe wana Kinondoni, na hili nawaombeni sana sana. Sina sababu ya kupiga magoti kwa sababu nawafahamu wana Kinondoni ni wasikivu. Naombeni tumsapoti rais wetu John Pombe Magufuli, tumpe kura nyingi sana. Naombeni tumpe kura nyingi sana John Pombe Magufuli. Uchaguzi uliopita tulimpa 42%, hakutuacha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.